Unyamwezi.
Unyamwezi sana au sio? Naona umetulia. Mwanangu nikuulize swali ya kizushi.
Uliza baba.
Mwanangu hivi geto la muuni, tunapozungumzia geto la muuni. Bako mtu aitwa mwanangu kwenye mamba ni muuni, geto la muuni wangu inabidi liwe na vitu vingapi? Yani geto mtu kiingia kwenye geto la muuni unasema ili kweli geto la muuni. Inabidi kiwepo nini na nini?
Geto la muuni, unapozungumzia geto la muuni kwanza ni geto ambalo lina maajabu sana, hata akiingia demu hivi naogopa sana sana. Huu mtatoka salama kwa hiyo nitapigwa panga huu. Geto la muuni cha kwanza ndani nakuwa na kitanda umo umo, kakigai umo umo, panga, shoka, yaani kila kitu umo umo, shoti inakuwa kama stove.
Hivi geto la muuni. Haya. Mwanaume hivi inabidi awe na boxer ngapi hivi mwanaume?
Mwanaume inabidi awe hata nazo tatu.
Boxer tatu.
Yeah, of course.
Kuna mshikaji fulani hivi alisemaga muuni inabidi awe na boxer mbili. Hivi yupo sahihi kweli?
Au huyo anazingua. Unakuwa na boxer mbili mwanaume, huo ni uchafu ndugu yangu. Au unakuwa unafua unapolala kwa asubuhi unaivaa mwanangu. Hapo inakuwa sio. Inabidi uwe nazo tatu kwenda juu.
Ni noma sana.
Kama tatu inakuwa kwa bahati mbaya.
Issue ya magetoni inabidi uwe na vitu vingapi geto?
Vitu gani ambavyo
Ni kama hivi muuni hivi ana majaba kweli?
Muuni anakuwaje na majaba mwanangu?
Sahani.
Nakumbuka jina lako Stevenson.